Naitwa Maximilian Range, mimi ni mmiliki wa hii eneo. Asubuhi ya leo nilipata taarifa kwamba kuna mfanyakazi amekutwa amekufa, lakini nilipofika niliwakuta polisi tayari wameshafika eneo la tukio na wamefanya kazi yao. Kwa hiyo mi kwa kifupi tuseme nimesikitika sana, lakini sijui haswa kinachoendelea kwa sababu iko kwenye mikono ya polisi. Mimi nafikiri tuache serikali ifanye kazi yake na wao watatuambia kwamba ni nini kitakuwa kimeendelea. Polisi walishafika eneo la tukio, wameshachukua mwili. Kwa hiyo sijui haswa kilichotokea ni kitu gani. Niombe kwamba kwa habari zaidi basi RCO au RPC nafikiri ndio wenye kuweza kutoa habari kamili kuhusu hili lililotokea. Lakini kwa sasa itoshe tu kusema kwamba nimesikitika sana, tukio limetokea na basi.
Anaitwa Assistant Commissioner ACP Joshua Mafulango. Sisi tuliambiwa asubuhi taarifa kwamba kuna mlinzi anaonekana ameuawa maeneo jirani na shule katika Pagala. Kwa hiyo tukaenda tukathibitisha kweli ameuawa. Alafu tukafanya uchunguzi, baadaye tukamkamata mtuhumiwa ambaye ni mlinzi mwenzie ambaye yuko mbaroni na anakiri kuhusika na tukio hilo. Hakuna uporaji wowote uliofanyika, sababu wote ni walinzi wa hiyo shule na hakuna sehemu iliyovunjwa.
Kuna taarifa ambazo zinaeleza kwamba waliotekeleza mauaji hayo wameondoka na kichwa chake, kwa hiyo kumebaki na kiwiliwili peke yake.
Kichwa kipo kimepatikana hapo eneo la tukio.
Tukio hili linahusishwa hasa na nini labda?
Ya, chanzo cha tukio kinatafutwa kujulikana kwa sababu walinzi walikuwa wawili na mmoja amefariki. Lakini mpaka sasa hivi inaonekana huyu mtuhumiwa mmoja amekiri kuhusika na hilo tukio.
Kwa hiyo mlinzi mwenzake mlimkamata ndio amehusika na tukio hilo?
Amekiri kuhusika na tukio.
Na labda mkijaribu kuchunguza, kulikuwa na ugomvi baina ya hao walinzi wawili au ni nini?
Itakuwa ugomvi. Sasa tunaendelea kumhoji, maki anazungumza, tunaendelea kuhoji, kwa hiyo uchunguzi unaendelea. Mida hiyo asubuhi saa 3 asubuhi, baada wale wafanyakazi wa hiyo eneo kuona mwili katika hilo Pagala. Ni shule Pagala inajengwa nje ya shule kidogo, lakini eneo la shule.
Kwa jina langu naitwa Daudi T. Mole, ni mwenyekiti wa mtaa huu wa Orkungu.
Wewe sasa kama mwenyekiti, swala la kuongeza ulinzi kwenye mtaa wako, kwa sababu hili naona linatengeneza tatizo la zaidi.
Ni mkutano mwenye kuongeza ulinzi ni kuita wananchi tukae mkutano pamoja ili tujue namna gani tunaimarisha ulinzi na usalama.
Na je, kuliwahi kutokea tukio ambalo linafanana na hili?
Hapana, hapana, ni mara yangu ya kwanza. Hata mimi imenisikitisha hili sana, ni mara yangu ya kwanza. Natoa kwamba kwa kweli wanaofanya vitendo kama hivi ni mbaya sana, hata Mungu hapendi kitendo hiki kilichofanyika. Kwa kweli naomba tutasaidiana na jeshi la polisi kuimarisha ulinzi, lakini rai yangu ni kwamba binadamu wajue kwamba iko hukumu kwa Mungu. Kila anachofanya mwanadamu chini ya jua, malipo yake iko kwa Mungu. Watu wasifikiri kama watu wanapokufa ni kama kuku tu inapotea uhai. Hapana. Mungu aliyetuumba, aliyetuweka, anajua anachofanya mtu, Mungu atamlipa tu. Ningewaomba watu wajaribu kuacha vitendo vya namna hii. Vitendo vya namna hii ni mbaya, ni kitendo cha kinyama, haifai katika jamii, haifai dunia nzima, haifai.